Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Tangazo la kurejesha uhusiano wa kawaida kati ya taifa la Israel na Umoja wa Falme za Kiarabu limezua maoni tofauti tofauti. Nchi 7 za Afrika zitaanza kutoa vipimo vya kinga mwili dhidi ya virusi vya korona wiki ijayo. Takriban watu 4 wamekufa katika ghasia ya Ivory Coast wakati mamia wakiingia mitaani kupinga uamuzi wa rais kugombea tena muhula wa tatu. Haujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Leo kipindi chetu kinaanza na taarifa inayosema kuwa Israel inasema ni tukio la kihistoria huku Palestina ikisema ni usaliti baada ya tangazo la kushangaza Alhamisi juu ya kurejeshwa kwa uhusiano wa kawaida kati ya taifa hilo la Kiyahudi na Umoja wa Falme za Kiarabu. Katika historia iliyorushwa moja kwa moja kwa njia katika hotuba iliyorushwa moja kwa moja kwa njia ya televisheni, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa makubaliano huenda yakapelekea amani kamili na rasmi na taifa hilo la Ghuba na kueleza matumaini kwamba nchi nyingine katika eneo zitafuata mfano huo wa UAE. Netanyahu amesema pia inajumuisha ombi kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump la kusubiri kwa muda kutekeleza ahadi ya kiongozi wa Israel kuchukua sehemu ambazo Israel inazikalia kimabavu za Ukingo wa Magharibi. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas, ambaye maafisa wake walionekana kushangazwa sana na hatua hiyo, walitoa taarifa kali isiyo ya kawaida kuishutumu jirani yake wa Kiarabu na kuamuru balozi wa Palestina huko UAE kurejea haraka nyumbani. Akisoma taarifa hiyo katika televisheni ya Palestina, Abu Rudain amesema kuwa uongozi unaona hotuba hiyo ni kama usaliti. Katika taarifa ya pamoja Alhamisi, Rais Donald Trump wa Marekani, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na mwanamfalme wa Abu Dhabi Mohammed Al Nahyan walisema wana matumaini kuwa maelewano ya kihistoria yatasukuma mbele amani ya Mashariki ya Kati. Na wakati huo huo, mwandishi wa VOA huko White House Patsy Widakuswara ana taarifa zaidi inaelezewa hapa na Sunday Shomari.
Waislamu wa Imarati wanasema hivi sasa wameanza kusali katika msikiti wa kihistoria wa Al-Aqsa mjini Jerusalem baada ya Umoja wa Falme za Kiarabu kutangaza Alhamisi kuwa imerejesha uhusiano wa kawaida na Israel. Huko White House, Rais Donald Trump alipongeza tangazo hilo.
Now that the
Kwa vile sasa mivutano iliyokuwepo imevunjika, natarajia nchi nyingi za Kiarabu na Kiislamu zitafuata mfano wa Umoja wa Falme za Kiarabu.
Mkataba wa Umoja wa Falme za Kiarabu na Israel ni watatu pekee kati ya makubaliano ya amani kati ya Israel na Waarabu tangu Israel kujitangazia uhuru mwaka 1948. Misri ilitia saini makubaliano mwaka 1979 na Jordan mwaka 1994. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameita ni siku ya kihistoria, jambo ambalo limeungwa mkono na maafisa wa utawala. Robert O'Brien, mshauri wa usalama wa kitaifa wa White House, amesema hatashangaa kama rais atateuliwa kwa tuzo ya Nobeli ya amani.
It wouldn't surprise me if the president's eventually nominated for a Nobel Prize.
In terms of a step towards reaching.
Katika misingi ya hatua za kuelekea mbele kupatikana kwa amani ya kieneo, nadhani sehemu hiyo hivi sasa imetiwa chumvi. Hakujawahi kuwepo tishio la mzozo kati ya Israel na UAE, lakini hili ni taifa la kwanza la Ghuba kurejesha uhusiano wa kawaida na Israel, na hiyo itafungua uwezekano mpya kwa nchi hizo mbili.
Kama sehemu ya makubaliano, Israel imekubali kusimamisha kwa muda uingiaji zaidi katika ardhi ya Wapalestina huko Ukingo wa Magharibi. Wachambuzi wanasema suala la kuondoa uwezekano wa kujiingiza kwa nguvu katika ardhi hiyo ni mkakati wa Israel kwa vile haitahusisha idadi kubwa ya Wapalestina dhidi ya azma yao.
Thus putting over the long term Israel in a really terrible position of choosing whether they're going to pick their Jewish identity or their identity as a liberal democratic state.
Israel iko katika hali isiyo nzuri ya kuchagua iwapo watajitangaza kama Wayahudi au utambuzi wao utakuwa ni taifa la kiliberali. Hiyo si hali ambayo rafiki yeyote wa Israel anataka kuiona Israeli inakuwa kwa kipindi kirefu kijacho.
Democratic state. That's not a situation that any friend of Israel wants to see Israel in over the long run.
Makubaliano ya Falme za Kiarabu na Israel Inaonekana kama ni kutengwa zaidi kwa taifa la Iran. Marekani hivi sasa inajaribu kusukuma azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuongeza marufuku ya silaha kwa Tehran ambayo muda wake unatarajiwa kufikia kikomo mwezi Oktoba. China na Russia wameashiria kuwa watatumia kura ya turufu kwa hatua hiyo. Kama azimio litashindikana, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ametishia kutumia hatua isiyo ya kawaida kurejesha vikwazo vyote vya Umoja wa Mataifa kwa Iran. Trump amesema Umoja wa Falme za Kiarabu na Israel wataunga rasmi azimio la Marekani kutia saini makubaliano hayo hapa Washington katika wiki chache zijazo. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hiyo kutoka Silver Spring, Maryland. Na wakati janga la korona linakita kambi katika baadhi ya nchi ulimwenguni, nchi 7 za Afrika zitaanza kutoa vipimo vya kinga mwili dhidi ya virusi vya korona wiki ijayo, kituo cha udhibiti wa magonjwa cha Afrika kimeeleza. Vipimo hivyo ni sehemu ya juhudi za kugundua jinsi ugonjwa huo umeenea kiasi gani katika bara hilo. Nchi za Liberia, Sierra Leone, Zambia, Zimbabwe, Cameroon, Nigeria na Morocco ni nchi za kwanza zilizokubali kufanya vipimo hivyo. Mkuu wa kitengo hicho cha CDC Africa, John Nkengasong, amesema hayo katika maelezo ya kila wiki Alhamisi. Amesema bara hilo limefanya vipimo milioni 9.4 hadi sasa, ikiwa inalenga milioni 10 kwa kushirikiana na nchi husika. Dr. Nkengasong amesema nchi za Afrika bara la Afrika lilikuwa linapiga hatua bora katika kwa ajili ya kutengeneza chanjo. Hadi sasa bara la Afrika lina rekodi ya kesi za maambukizi ya korona zaidi ya milioni 1. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka chuo kikuu cha John Hopkins. Na tukitupia jicho taarifa nyingine ni kwamba takriban watu 4 wamekufa katika ghasia ya Ivory Coast wakati mamia wakiingia mitaani kupinga uamuzi wa rais kugombea tena muhula wa tatu katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Watu watatu wamekufa katikati mwa mji wa Daoukro katika mapambano baina ya wafuasi wa Ouattara na wale wanaomuunga mkono mgombea wa upinzani Henri Konan Bedie, vyanzo vya habari vya usalama na mashahidi wameeleza. Alhamisi, kijana mwenye umri wa miaka 18 amekufa kusini mashariki mwa mji wa Bonoua, kilomita 50 kutoka mji wa Abidjan, wakati wa ghasia za waandamanaji na vikosi vya usalama, ameongeza kusema Meya Jean Paul Amethia. Katika mji huo wa Abidjan, makundi ya waandamanaji yaliyogawanyika yamejenga vizuizi na kuchoma moto matairi katika kujibu wito wa upinzani na asasi za kiraia. Kwenye wilaya ya Pogon, polisi walifyatua gesi ya machozi na kuwakimbiza waandamanaji kwenye mitaa miembamba. Serikali kupitia televisheni ya taifa ilitangaza marufuku ya maandamano Jumatano usiku. Ouattara mwenye umri wa miaka 78 alitangaza wiki moja iliyopita kuwa atagombea tena urais Oktoba 31, hatua ambayo imekuja baada ya waziri mkuu Amadou Gon Coulibaly aliyekuwa mrithi wake kufariki kwa shinikizo la damu.
Maelfu ya madaktari nchini Korea Kusini wameandamana nje ya majengo ya bunge wakipinga mipango ya serikali ya kuongeza idadi ya madaktari wanafunzi kwa kiasi cha 4,000 katika muda wa miaka 10 ijayo, kwa msingi kwamba nchi hiyo inajiweka katika nafasi nzuri ya kupambana na majanga kama virusi vya korona. Muungano wa madaktari nchini Korea Kusini KMA ulioandaa maandamano hayo unasema kwamba tayari nchi hiyo ina madaktari wa kutosha. Madaktari waliofuzu 28,000 na madaktari wanafunzi wameshiriki maandamano ya leo, 20,000 kati yao wakiwa katika mji mkuu wa Seoul. Maafisa wawili wa polisi wameuawa na mwingine kujeruhiwa baada ya kushambuliwa na kundi la wapiganaji katika eneo la Kashmiri nchini India, licha ya kuwepo usalama wa juu katika eneo hilo linalozozaniwa na kukaliwa na idadi kubwa ya Waislamu. Shambulizi hilo limetokea saa chache kabla ya maadhimisho ya uhuru wa India. Wapiganaji hao wameshambulia polisi waliokuwa wanafanya doria katika sehemu ya Nogam mjini Srinagar. Shambulizi hilo linakuja siku chache baada ya maadhimisho ya mwaka mmoja baada ya kuidhinisha mabadiliko ya katiba kwa ajili ya Kashmir kwa lengo la kuhakikisha maendeleo sehemu hiyo. Wizara ya Sheria ya Marekani inakishutumu chuo kikuu cha Yale kwa ubaguzi dhidi ya wanafunzi wazungu na wa asili ya Asia wanaotuma maombi ya kusoma chuoni humo. Katika taarifa ya maandishi, Wizara ya Sheria inasema kwamba hii ni baada ya utafiti wa miaka miwili kufuatia malalamishi kutoka kwa makundi ya wanafunzi wa Marekani wenye asili ya Asia. Wizara hiyo imesema kwamba inajitayarisha kushtaki mahakamani chuo kikuu cha Yale kwa kukiuka haki za wanafunzi hao endapo hakitabadilisha mtindo huo. Na Pakistan imeadhimisha miaka 73 ya uhuru wakati kuna mgogoro na jirani wake India kuhusu eneo la Kashmir ambalo pande zote zinazozania. Wakati wa maadhimisho hayo yaliyofanyika Karachi, gavana wa Sindh Imran Ismail ametoa wito kwa dunia kuzingatia manyanyaso na dhuluma wanazopitia watu wa Kashmir. Viongozi wa India wametoa wito kwa raia wake kushikamana wakati huu wa janga la virusi vya korona na hali mbaya ya uchumi. India na Pakistan zilipata uhuru mwaka 1947 kutoka kwa Uingereza.
Hizo zilikuwa ni habari mbalimbali za kiulimwengu. Nyamach na Nyakoang ni miongoni mwa watoto wakimbizi 42,000 kutoka Sudan Kusini wanaoishi Ethiopia bila kuwa na uangalizi wa wazazi, kukosa kujua walipo au walivyotengana na walezi wao. Ndugu hao wawili wamempoteza baba yao katika shambulizi lililofanywa na watu waliojihami kwa silaha na baadaye mama yao alifariki baada ya kuugua. Walikimbilia Ethiopia baada ya mapigano kutokea katika jimbo lao la Nile State. Kenneth Bwire anafafanua zaidi katika taarifa hii ifuatayo.
Nyamach Lulu mwenye umri wa miaka 16 amepitia majonzi mengi maishani mwake, pengine kuliko watu wengine wengi maishani mwao. Alimpoteza baba yake katika shambulizi la kundi lililokuwa na silaha na baadaye mama yake akafariki baada ya kuugua. Alikimbilia Ethiopia baada ya kutokea mapigano nchini mwake na sasa hana mahali pa kuita nyumbani. Mtu pekee anayetambua aliyoyapitia maishani mwake ni dada yake mwenye umri wa miaka 13, Nyakwang.
Israel kan wal. Me tuwa jan kor ja.
Tulifuata umati wa watu. Ilikuwa safari ngumu.
Kiya manda Israel kan wal.
Tuliondoka bila chochote. Tulipewa msaada wa ngono na chakula.
Kwa muda wa miaka 3 iliyopita, ndugu hao wameifanya kambi ya Jewi ndiyo makazi yao kwa sasa, moja ya kambi 8 za wakimbizi inayotoa hifadhi kwa zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoka Sudani Kusini. Kambi hiyo iko katika mkoa wa Gambela, magharibi mwa Ethiopia. Dada hao walitoroka vita, ubakaji na mauaji nchini Sudani Kusini kufuatia vita vya mwaka 2016. Vita vya Sudani Kusini vimeathiri sana watoto ambao ni theluthi mbili ya zaidi ya watu milioni 2 ambao wametoroka nchini humo na kuishi uhamishoni kama wakimbizi.
Mi duel gora ko.
Nawajibikia. Kama hatuna chakula nahakikisha kwamba dada yangu anakula kwanza.
Kira dere jo gwala di ko na je wo.
Nahisi vizuri sana nikimwona ana furaha.
Zaidi ya watoto wakimbizi 42,000 wanaoishi Ethiopia hawana wazazi au wametengana na familia zao. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Ama kwa hakika ni taarifa yenye mguso kweli kweli. Tuangalie habari nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba mwanasiasa wa upinzani wa Belarus Sviatlana Tsikhanouskaya leo wamewataka wafuasi wake kutia saini kwa njia ya mtandao nyaraka inayodai kurudiwa kuhesabiwa matokeo ya uchaguzi uliofanyika Jumapili, ambapo anaamini aliibiwa ushindi. Alitoa wito kwa kumaliza ghasia ambazo zimegubika kufuatia kuchaguliwa tena kwa Rais Alexander Lukashenko na kutaka mamea wote wa miji kuandaa mikusanyiko ya amani mwishoni mwa wiki hii. Leo serikali ilianza kuachilia maelfu ya waandamanaji iliyowakamata baada ya kuomba msamaha kwa umma, hatua ambayo si ya kawaida katika juhudi za kumaliza maandamano ya nchi nzima ambayo ametoa changamoto kwa Lukashenko aliyekuwepo madarakani kwa miaka 26. Mawaziri wa Jumuiya ya Ulaya wamekutana leo kujadili uwezekano wa kuweka vikwazo vipya katika utawala wa Belarus baada ya kufanya ukandamizaji wa kikatili dhidi ya ghasia hizo za baada ya uchaguzi. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili, na katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na habari za michezo. Lakini miongoni mwa habari kubwa tulizokuwa nazo hivi leo ni kuhusu ghasia bado zimekita kambi Ivory Coast kufuatia rais kutaka kuongeza muda wa kutawala tena.
Sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Washington DC. Timu ya wanawake walinzi wa hifadhi katika mbuga ya wanyama nchini Kenya wanavunja utamaduni uliozoeleka nchini humo na hivyo kuchukua jukumu la kufanya doria katika hifadhi kubwa ya taifa ya Amboseli. Janga la COVID-19 limefanya kazi hiyo isiwe rahisi kama inavyoonekana, kwa vile kesi za wanaowinda wanyama kwa ajili ya chakula nazo zimeongezeka kwa wingi, na wakati huo huo kuna masharti ya kusafiri kwa sababu ya virusi vya korona. Taarifa hii inayoelezwa na Khadija Riami inatufafanulia zaidi. Hebu tuitazame.
Timu ya wanawake hao walinzi wa hifadhi inajulikana kama Team Lioness nchini Kenya ni kikosi ambacho kiliundwa mwaka 2017 na mfuko wa kimataifa wa hifadhi ya ustawi wa wanyamapori chini ya timu ya usalama wa Team Boma Wildlife. Azma yao kubwa ni kuwasaka majangili kwa lengo la kulinda hifadhi ya wanyamapori. Wanawake hao wameachana na utamaduni uliozoeleka wa mfumo dume katika jamii ambapo wanaume ndio wenye majukumu makubwa ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi mengi. Purity Amselet, mlinzi wa hifadhi mwenye umri wa miaka 24, anasema anakatishwa tamaa na jamii.
The perception of the community of me being a ranger, a woman ranger.
Dhana iliyopo katika jamii, mimi kama mwanamke kuwa mlinzi wa hifadhi.
First, they have believed that I will not make it because they think I'm weak, because then the community, our work as women was just to give birth, do house chores, take care of the babies, fetch firewood, milking the cows.
Kwanza wanaamini sitaweza kazi hii kwa sababu mimi ni dhaifu, na wanaamini kuwa wanawake kazi yao ni kubeba mimba na kujifungua, kufanya kazi za nyumbani, kuwahudumia watoto, kutafuta kuni, kukamua ng'ombe maziwa. Kwa hiyo wanapotuona kufanya kazi hii hawaamini kama tunaiweza.
So while they see us doing this job, they don't believe that we can make it.
Wanadhani kazi hii ni kwa ajili ya wanaume, kwa hiyo wanatukatishia tamaa kuwa hii si kazi yetu.
They thought that this is only meant for men. So they have been discouraging us that it's not ours.
Hatuna haja ya kufanya kazi hii, lakini tumewaelezea tutaifanya na tutafanikiwa.
We don't have to do this as women, but we told them no.
Kamanda Patrick Papatiti anasema wanawake ni vyema wameachiliwa huru na jamii na kujiunga katika kundi la wanahifadhi 68 ambao hivi sasa wanafanya doria katika hifadhi ya taifa ya Amboseli.
The challenge was the perception. The challenge was the belief that then this is a challenge putting women into leadership.
Changamoto ilikuwa ni mtazamo. Changamoto ilikuwa ni imani katika kuwaweka wanawake kwenye nafasi ya uongozi. Hii inawaweka wanawake katika nafasi ya kufanya kazi pamoja na wanaume.
This is putting women into a position of working with men.
Hawa ni wasichana vijana ambao wameachiwa na jamii, wameachiliwa na familia zao kwenda kufanya kazi na kundi la wanaume 68.
These are young women let free from the society, let free from the community.
Team Lioness inalinda ardhi ya jamii ya Wamasai kuzunguka hifadhi ya taifa ya Amboseli. Kwa mujibu wa Papatiti, kikosi hicho kimekuwa na mafanikio katika kukusanya habari na kusuluhisha mizozo pengine vizuri zaidi kuliko wanaume wenzao. Lakini walinzi wa hifadhi wanawake wanatakiwa kuwa katika hali ya tahadhari kubwa katika miezi ya karibuni kwa vile kesi za wawindaji wa wanyamapori zimeongezeka. Maisha katika jamii za Wamasai yamekuwa yakitishiwa na janga la virusi vya korona, baadhi ya watu wakigeukia uwindaji wa nyama msituni kwa ajili ya mlo kwa familia zao.
Our job has become harder than before.
Kazi yetu imekuwa ngumu zaidi kuliko hapo kabla kwa sababu kile ambacho kilikuwa kikifanya wakati huo ni kile ambacho kinafanyika hivi sasa.
Because according to what we used to do before and compared to what we are doing now, we are doing greater than what we are doing before. The area that we used to cover before the pandemic, we are now covering even beyond that area because the work has increased due to matters of bushmeat hunting.
Tunafanya kazi kubwa zaidi kuliko hapo zamani. Eneo ambalo tulikuwa tunaishughulikia kabla ya janga, hivi sasa tunafanya kazi katika eneo kubwa zaidi.
People are doing bushmeat hunting for food.
Kwa sababu kazi imeongezeka kwa vile kuna suala la wawindaji wanyama kwa ajili ya chakula.
Since there are no tourists who they used to send beads to them to meet their family needs.
Kwa vile hakuna watalii ambao walikuwa wakiwazuia shanga ili kukidhi mahitaji ya kifamilia. Kwa hiyo hivi sasa wanategemea nyama ya porini.
So they depend on bushmeats.
Hofu ya kukumbwa na virusi vya korona imekuwa ni jambo la kawaida na imefanya kazi ya kukusanya habari kuwa ngumu zaidi, anaelezea mlinzi wa hifadhi Sharon Nakinyi mwenye umri wa miaka 21.
Corona venye ilipokuja, community ikawa tunakaa distance na wao, so hatuwezi pata information from them ya na kwa maana ukienda kwa community maybe utapata corona and that's why tulikuwa tunakaa mbali nao kiasi.
Masharti ya kusafiri kwa sababu ya virusi vya korona pia yamefanya timu kukaa kwa kipindi cha takriban miezi 4 bila kuziona familia zao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo Google ilisema leo Ijumaa kwamba hawatatoa tena taarifa kujibu maombi kutoka kwa mamlaka ya Hong Kong kufuatia kutungwa kwa sheria mpya ya usalama ya kitaifa iliyowekwa na China. Kampuni hii kubwa ya teknolojia ya Marekani ilikuwa haijatoa taarifa zozote tangu sheria hiyo mpya kuanza kutumika mwezi Juni na haijajibu moja kwa moja maombi hayo, iliongeza. Kwa kawaida viongozi nje ya Marekani wanaweza kutafuta taarifa zinazohitajika kwa uchunguzi wa jinai kupitia michakato ya kidiplomasia, Google ilisema katika taarifa yake ya barua pepe. Google ilikagua maombi yote ya taarifa ya watumiaji na kukataa yale maombi yanayotaka taarifa zaidi ili kulinda faragha ya watumiaji, iliongeza. Gazeti la Washington Post liliripoti mapema Ijumaa kwamba Google itaacha kujibu moja kwa moja maombi ya taarifa kutoka kwa mamlaka za Hong Kong, ikimaanisha kampuni hiyo sasa itawachukulia Hong Kong kama vile China bara katika shughuli hizo. Sheria hiyo ya usalama wa taifa pia imekosolewa na utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani na kuibua zaidi mivutano baada ya uamuzi wa Washington kuondoa hadhi maalum ya koloni hilo la zamani la Uingereza nchi chini ya sheria ya Marekani. Na taarifa ifuatayo, mpenzi mtazamaji, pengine inaweza ikawa ni ya kufurahisha Afghanistan. Serikali ya Afghanistan imeanza kuachilia wafungwa wa Taliban kutoka wale 400 waliokuwa wamebaki ambao wanamgambo wametaka waachiliwe kabla ya kufanya makubaliano ya amani. Amesema hayo msemaji wa shirika la usalama. Serikali ilikubali Jumapili kuachilia wafungwa 400 baada ya kufanya mashauriano na baraza la wazee na viongozi wengine wa jumuiya wanaojulikana kama Loya Jirga. Msemaji wa baraza la usalama la taifa Javid Faisal jana amesema serikali iliwachilia wafungwa 80 wa Taliban kati ya 400 ambao kundi hilo la wazee lilipendekeza waachiliwe kwa ajili ya kuharakisha utaratibu wa mazungumzo ya amani na sitisho la mwisho la kuweka silaha chini kote nchini humo. Hata hivyo, hakueleza wafungwa 320 waliobaki wataachiliwa lini. Basi hali ya kutofautiana kuhusu kuachia wafungwa ikiwemo wale waliohusika na mashambulizi ya umwagaji damu Afghanistan imechelewesha mashauriano kwa miezi kadhaa sasa, wakati Marekani ikiondoa wanajeshi wake chini ya makubaliano yaliyotiwa saini na Taliban mwezi Februari. Rais Ashraf Ghani Jumatatu alitoa waraka unaotaka kuachiliwa wafungwa wa mwisho waliobaki.
Karibu katika michezo ya duniani leo. Barcelona inakutana uso kwa uso usiku huu na Bayern Munich ambayo inatupiwa upatu wa kushinda ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka huu. Miamba hiyo miwili ya Ulaya, mashabiki wa soka wanaeleza kuwa ilipaswa ikutane katika hatua za mwisho zaidi za ligi ya mabingwa, na wengine kueleza kuwa mshindi wa mchezo wa leo ndiye anayeweza kuwa bingwa wa mwaka huu. Bayern inaingia katika mchezo huu ikiwa imara zaidi ya Barcelona. Rekodi yake inaambatana na kutoa ubingwa wa Bundesliga, yaani ligi ya Ujerumani mwezi Juni, ikiwa haijafungwa toka mwezi Desemba mwaka jana. Katika klabu bingwa Ulaya, timu hiyo imeshinda katika kila mchezo iliyocheza. Katika ligi hiyo hiyo hapo kesho, Manchester City itaendeleza ndoto zake za kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya itakapokumbana na Olympique Lyon ya Ufaransa. Mshindi kati ya timu hizo mbili atakutana na mshindi wa mchezo wa baadaye usiku huu baina ya Barcelona na Bayern Munich, timu ambazo zote zimefundishwa na kocha wa sasa wa City Pep Guardiola. Kocha huyo ataingia katika mchezo wa kesho akiwa na imani ya kujaribu kuchukua kombe hilo kubwa kwa vilabu barani Ulaya na City baada ya kushindwa kufanya hivyo akiwa na Bayern, lakini akitoa na Barcelona. City waliwaondoa mabingwa wa kihistoria wa kombe hilo Real Madrid kwa kuifunga ugenini na nyumbani. Hapo jana timu ya RB Leipzig iliiondosha Atletico Madrid katika nusu fainali ya UEFA Champions League na kuingia kwa mara ya kwanza kabisa nusu fainali ya kombe hilo. Atletico Madrid walicheza kwa kuzuia mashambulizi ya timu hiyo iliyokuwa ikishambulia kama mbwa mwitu Na hatimaye kuondoka vichwa chini baada ya kutandikwa goli 2-1. Ushindi wa Leipzig unaendeleza maumivu ya Atletico na hasa kocha wake Diego Simeone ambaye amekuwa akijaribu kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya na kujikuta akimaliza katika nafasi ya pili kwa miaka ya 2014 na 2016. Washika bunduki wa jiji la London, Arsenal, wanamkaribisha winga machachari kutoka timu ya Chelsea na Brazil, Willian, katika mkataba wa miaka 3 waliosaini na timu hiyo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 alimaliza mkataba wake na klabu ya Chelsea baada ya kuitumikia timu hiyo kwa miaka 7. Alikataa mkataba wa miaka 2 ulioongezwa na Chelsea na kuamua kujiunga na wapinzani wa timu hiyo wote kutoka jiji la London. Arsenal inaendelea kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao ili kuondoa nuksi ya miaka ya hivi karibuni ya kutofanya vyema katika ligi kuu ya Uingereza EPL. Tukigeukia ligi ya mpira wa kikapu ya hapa Marekani, timu za Portland Trail Blazers na Memphis Grizzlies zitacheza katika mchezo wa kupata fursa ya kucheza na Los Angeles Lakers katika hatua ya mtoano inayoanza hapo kesho. Blazers walifunga Brooklyn Nets kwa pointi 134 kwa 133 na kufuzu kucheza na Grizzlies. Mfululizo wa mchezo wa mtoano unaanza kesho kama Blazers watashinda na kwenda hatua ya mbele, na endapo Grizzlies itashinda, basi michezo inayofuata ya mtoano itafanyika siku ya Jumapili. Timu zilizofanikiwa kuingia hatua ya mwisho katika kanda ya magharibi ya NBA zimepaswa kukutana na mshindi wake ambaye ni Lakers. Ligi ya NBA katika kumaliza msimu wake imekuwa na mfumo tofauti baada ya kusimama kutokana na janga la virusi vya korona. Mjadala unaendelea wa msisimko wa mashindano makubwa ya tenis mwaka huu baada ya bingwa wa mwaka 2019 wa michuano ya US Open Bianca Andreescu kujitoa kuutetea ubingwa wake katika mashindano ya mwaka huu. Andreescu alitangaza hilo kupitia mitandao ya kijamii na kutaja virusi vya korona kama sababu ya uamuzi wake huo, kwamba vilimsababisha kutojiandaa vyema kushiriki US Open. Tangazo hilo linamfanya kujiunga na bingwa wa michuano hiyo Rafael Nadal ambaye yeye pia ameshatangaza kuwa hatoshiriki mwaka huu, akiungana na wachezaji kadhaa wakubwa wa tenis ambao wameshatangaza kutoshiriki US Open. Kwa upande mwingine, nguli wa tenis Novak Djokovic ametangaza kwamba ataelekea jijini New York kwenda kusaka ubingwa wa US Open licha ya awali kukosoa hali ya mambo kuelekea michuano mikubwa ya tenis. Uamuzi huo wa Djokovic unaendeleza mjadala endapo wachezaji wataruhusiwa kurejea Ulaya kwa ajili ya michuano mingine bila kulazimishwa kujitenga kama sheria ya usafiri Ulaya inavyotaka. Serikali ya Italia imeamua hapo Agosti 7 kwamba wachezaji hawatojitenga ikiwa watapimwa virusi vya korona saa 44 kabla ya kuwasili nchini Italia. Ni hayo tu katika michezo. Mimi jina langu ni Idi Ligongo.
Ni hayo tu kwa leo na kutakia weekend njema. Tuonane tena Jumatatu. Naitwa Mary Mgawe.